Of course, the news continues on News Hour. Let's tell you about the story that we've been following up for you. And 2 years after the story made headlines, thrusting them to the limelight or to celebrity status, three children who embarked on a journey in search of their real identity and subsequently, publicly, it's come back to haunt them. Now, the trio, who included a set of twins and one other child who were switched at birth, are now having it rough, unable to finish learning because of the unmet pledges from the public. Now, the three are now at their Likuyani home, that's in Kakamega, with no school fees to complete their education. Elvis Kosgey visited the home and now tells us the unbearable life of the girls, whose story shocked the country after 19 years of separation.
Serikali iwe ni nini, siku zote tuko chini.
Acquiring celebrity status is something many youths will love to experience. But for the three children from Likuyani in Kakamega County, this is one thing they may want to forget very fast. The story is about one set of twins and another child, two of whom were switched at birth. Rosemary Kaveleli Onyango, who gave birth to Sharon Mathias and Melon Lutenyo, but raised Melon and Mavis Imbaya, now claims life is becoming unbearable for her.
Wakabeba watoto wangu wakapeleka kwa mashule kubwa kubwa ya school fees yenye iko juu zaidi. Na mimi nilikuwa ninaweza kusomesha kwa shule ya county yenye iko na pesa kidogo ile ninaweza. Na nilikuwa nimekilia mpaka nimemaliza, watoto wangu wanataka wafanye mtihani. Lakini wakaniambia na CS wa Kakamega aliniambia, mama, kubaliana watoto walipie school fees na wewe utanunuanga tu chakula na uniform na vitu zingine ndogo ndogo. Kweli ninafanya hivyo, lakini mahali pa school fees sioni. Watoto wako nyumbani mpaka saa hii, maisha yangu imekuwa magumu, hata school fees sina.
Watu wenye wanijui au watu wananiambianga nimeomoka, lakini kwa watu wenye wananijua, mabeshte zangu wa within, huwa wananiita celeb maskini.
Hata ingesalia tu venye ilikuwa, kwa sababu ndo yani imefanya tu kila kitu imekuwa mbaya zaidi kwa maisha yetu. Juu hasa vile ilikuja kujulikana kwa mimi ni mtoto wa Nairobi, alafu hao wawili ni twins na kuku, mimi hata iliniletea hata nikakuwa tu na stress hadi sahi. Sasa mimi hata siyuko poa, bado sija catch up, 'cause up to now hata sielewani na mamangu ule wa Nairobi mpaka sahi.
Although well-wishers pledged to assist the two families, that help has not been forthcoming.
Ilikuwa ni nini imeniangalia? Sasa school fees naulizwa na sina. Sasa mimi nashangaa vitu yote imeniangalia mimi mpaka hata mimi nachanganyikiwa. Hata mnaweza kunipata mimi nimekuwa mwenda wazimu natembea kwa barabara uji ya mnyama kwa sababu sina mbele wala nyuma. Mizigo yote imeniangalia ni kama nilikosea Mungu ama nilifanya nini hata sijui. Sijui nilikosea dunia nini.
Mama mimi nimemwona akiteseka, nimegrow up na yeye, najua venye mamangu anapitia ups and downs. So mimi nikipata tu education, nda make sure nimeutilize.
Besides, their three children were also forced to repeat their classes after losing quality time in search of their identity.
Tangu kwa sababu Mungu nichungia, mimi nimewapea mwezi moja. Kama sitaona hiyo msamaha inaonekana, mimi hata kama sina kitu, nimekubali tusimame na nyinyi kotini.
Mostly na feel niko na mzazi mmoja, juu mamangu ndio mama, ndio baba, ndio kila kitu.
Rosemary is now shouldering the burden of bringing the three children alone after the Kangemi parents distanced themselves from the trio. Elvis Kosgei, KTN News, Kakamega County.
Very unfortunate indeed. Empty promises and the first majority leader.